Kwanza mimi natoa shukurani kwa ujio wenu hapa ndani ya shehia yetu ya Gamba kwa kutuletea msaada huu wa Ramadhani. Tunawaombea dua nyinyi mliokuja hapa kutuletea hii sadaka. Halafu tunamwombea dua huyo aliyokudhamini nyinyi mkatufikia sisi hapa, ili Mungu awajalie kwanza safari zenu zende kwa usalama kama mlivyokuja mrudi kwa usalama, na huyo alotoa msaada huu au sadaka hii, naye Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie baraka. Tumefurahi vya kutosha sana hasa.
Natoa shukurani kwa hawa wadhamini wetu tudhamini hapa kuleta kifaa sadaka hii. Mungu awajalie waishi salama, wanakokwenda ende salama, rudi salama, kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Huu msaada alioulenga mwenyewe umefika katika watu waliohusika hasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjalie, ampe umri mrefu na amuondolee maradhi, amuondolee fitna pamoja na wasaidizi wake wote kwa jumla.
Kumi la kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuja hapa tukawahudumikia takriban wazee, watu wazima sana 50, alhamdulillah. Na leo tena tumekuja hapa tumeweza kuhudumikia kwenye chakula familia 50. Lakini pamoja na kutoa chakula, wako waliopata vikoi, wakapata kanzu, na kina mama mmepata kanga safi mpya. Kwa jumuiya Al-Fatah inafanya kazi hizi kila kichochoro, kila kijiji na kila pahala. Lakini tunazifanya kazi hizi kwa kuwezeshwa na wapenda kheri kila kona ya dunia. Kwa leo tuko hapa, tumetumwa na ndugu yetu mpendwa, balozi mdogo wa ubalozi wa Omani hapa Zanzibar. Mmeziona kanzu nzuri? Kanzu mpya kabisa, sio mtumba. Kanzu safi, vikoi vipya, akina mama nao wameweza kupata kanga mpya, lakini na chakula pia kizuri mashallah. Mheshimiwa balozi tunamshukuru sana na tunamwombea kheri, na tunashukuru ubalozi mdogo wa Omani hapa Zanzibar, na tunawashukuru wapenda kheri wote kila kona ya dunia ambao wanatusaidia. Lakini kwa dhati pia, kwa sababu msaada huu umetolewa na balozi mdogo wa Omani, tunawashukuru ndugu zetu wote wa Omani. Wamekuwa wakitusaidia katika mambo mbalimbali, wamekuwa wakiisaidia serikali yetu katika mambo mbalimbali, na sisi Al-Fatah kwa 70% ya yale yote tunayoyafanya yanafanywa na ndugu zetu wa Omani. Nimalize mazungumzo yangu jamani, duniani kuna vita. Ukanda wa Mashariki ya Kati, nchi za Kiarabu, hali si hali. Tunamwomba Allah kwa uwezo wake vita hivi visite, kwa sababu wanaokufa ni ndugu zetu Waislamu. Ndugu zetu Irani wanakufa kwa maelfu, ndugu zetu Palestina wanakufa kwa maelfu, ndugu zetu wanaangamia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo natumia fursa hii kukuombeni tuwaombee dua Waislamu wenzetu ambao wamo ndani ya funga ya Ramadhani, hawajui watafutari nini, na walikuwa na mali zao na kila kitu chao kwa sababu ya vita.